Young Africa ni klabu kongwe na juzi hapa tumetimiza miaka 86. Hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ambayo ina umri mkubwa kama klabu ya Young Africa. Na Yanga imefanya mambo makubwa. Tumetumia juhudi kubwa sana kutengeneza brand ya Young Africa. Si kazi ndogo. Lakini hapa katikati msemaji wa klabu ya Simba kwa maana Haji Manara akawa anaichezea brand kubwa ya klabu ya Young Africans. Sisi kama uongozi tumechukua hatua kisheria na kitaratibu ambazo zinatakiwa. Tumempelekea demand note kupitia wanasheria wetu na tumempa siku 14 aweze kuja hadharani aombe msamaha, na mwisho wa siku kama itashindikana tutampelekea biashara ya jezi. Unapokuwa umetia dosari kwenye jezi yake, lazima anatengeneza mgogoro na klabu yetu, kwa maana sisi kama klabu ya Young Africans. Tumetumia gharama kubwa sana za kuhakikisha kwamba brand yetu tunailinda na tunaikuza kila siku ya Mwenyezi Mungu. Lakini sambamba na hilo, anakuja mtu anashusha brand yetu na kuishusha thamani, kitu ambacho kimetuletea sisi matatizo makubwa na sponsors, kimetuletea matatizo makubwa na wafadhili, na pia hata biashara yetu ya jezi inakuwa inashuka, na pia inaleta taharuki pia kwa wanachama wetu. Kwa hiyo ningependa niseme kwamba hatua tumechukua na tumeomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania liweze kuchukua hatua. Kwenye sheria za mpira zinasema kabisa kwamba unapokwenda kukejeli, unapokejeli katika swala la michezo, unapomkejeli mwenzio, unapokejeli klabu, unapokejeli labda mfadhili au weva, kuna taratibu ambazo inatakiwa mtu azichukuliwe. Wengine tumekuwa mara nyingi sana tunapata kejeli kutoka kwa huyo huyo mtu, amekuwa akikejeli klabu, akikejeli viongozi mara nyingi tu, lakini tunashindwa au hatupendi kujibu kwamba tumjibu yeye, kwa sababu ya kumjibu tunayo mengi, ya kumjibu yeye tunayo mengi, lakini hatutaki tuseme hilo. Sisi tunataka tuchukue, tuwafuata fair play, tunataka tufuatie kama utaratibu unafuatwa. Ndio maana tukasema sisi kwa upande wetu tumelichukulia katika uzito wa hali ya juu, na hii itakuwa ni fundisho kwa watu ambao wanataka kuharibu brand yetu ya Young Africans ambao tunaijenga kwa gharama kubwa sana.